Bwana mimi naitwa Mudson Mwafrika, lakini leo imenibidi bana nishike kamera, nishike na mic niingie mtaani. Bwana, kuna taarifa imetoka ambayo ilikuwa eleweke eleweke. Kuna chali bwana anajiita RIP nani?
Ni Oksali.
Yoksali bana. Huyu chali anasema alishapoteaga kama miaka 10 iliyopita, afu haelewi kwamba nini kinaendelea yani. Ajui hata tupo awamu ya ngapi, ajui rais wa sasa hivi ni nani, ajui kitu wote yani, amechanganyikiwa yani. Kabidi tu mkuu niingie kazini, tupige kazi yani. Si unajua eh. Wewe chali inakuaje?
Mambo ni gudi.
Unasema ulipotea miaka kadhaa iliyopita, ilikuwaje hiyo?
Nilipoteaga miaka hiyo kama 6 hivi. Kwanza nilishakufaga yani. Kwani kuna nini hapa kinachoendelea yani?
Ah, RIP chali. Hebu niambie, ulishakufaga miaka mingapi iliyopita?
Yaani nimekufa miaka 6 iliyopita. Ni sawa kama brother nipange kitu gani kinachoendelea hapa hivi.
Ah, tulikuwa tunataka tujue tu kwamba imekuwaje kwaje, kwa sababu hiyo style ni kama style ambayo haiaminiki yani, si unaelewa?
Ndio kwa maana nikamwambia hivi nilishashushwaga yani. Kwa hiyo mara ya pili leo nimefufuka hapo, nimeshushwa na Mwenyezi Mungu. Nije niangalie hapa duniani kitu gani kinachoendelea.
Chali, hebu niambie, hii style kwanza inaitwaje ya mavazi au ndo yani sielewi elewi kwamba ni nguo zimeoza au ni style ya yani sielewi imekaje kaje kwanza hii.
Ama mzaba, yani mavazi yametoka kampuni hivi hivi jinsi yalivyo huko mbinguni huko hivyo. Kwa hapa duniani kuna mavazi kama haya ise.
Ah, yes, sijai kuona. Kwa hiyo
Ndio maana nakwambia mavazi hadi ya mbinguni haya.
hivi unajua leo ni juma ngapi?
Leo mimi sielewi leo juma ngapi sasa, ndio maana nakwambia nilishakufaga miaka iliyopita. Kwani leo juma ngapi? Na ni mwaka gani?
Unaweza kwa hiyo ina maana hujui hata huu ni mwaka gani chali wangu.
Mimi sielewi ni mwaka gani, yani leo juma ngapi, leo tarehe ngapi? Hata rais wangu nyo sasa hivi simjui ni nani.
Hivi unajua hapa tuko Dar es Salaam eh?
Uhakika?
Tuko Dar, sio Arusha, tuko Dar.
Ah, ni uhakika.
Wewe ulizaliwa mkoa gani chali wangu?
Mimi hapa hivi sikumbuki ndugu wangu, sikumbuki kabisa. Maana nimekufa miaka iliyopita, miaka 6 nyuma.
Anyway, hii ni Arusha chali wangu. Hebu niambie, hii kiatu mimi sijaonaga kiatu wa style. Hebu zungusha kamera hapa chini yani sijaona kiatu wa style tofauti mtu aliyevaa hapa. Zungusha kamera hapa nione. Kwa machali zungusha kamera, zungusha kamera. Hamna mtu mwenye kiatu kama hii. Zungusha kamera, zungusha kamera tuone kiatu hapa. Hebu niambie kiatu wako uliovaa sasa, hii kiatu yako ni kiatu wa style gani? Hii ni kiatu wa style gani?
Huyu ni Maku Maku Mneso Mneso. Mavitu ya kutumikia kule mbinguni kwa shetani kule.
Kwisha. Hebu niambie kiatu imetengenezwa na nini yani?
Haya ni matairi ya ndege.
Hao ni matairi ya ndege.
Matairi ya ndege haya. Mandukula ndukula ma. Wewe unaelewa mwenyewe mavitu quality.
Kwa hiyo kiatu kule mbinguni kule ulikuwa unafanyia mambo gani kule kwa shetani kule?
Mimi ndo nilikuwa niko getini pale natoa hukumu.
Sasa ikawaje yani kap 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 kanga hii Arusha umerudi tena imekuwaje kwaje?
Yaani sielewi siku vile nakumbuka ni hapo nyuma. Nilikuwa natoa hukumu kwa huko sister moja hivi. Nikajikuta tu namtolea hukumu sio aende peponi. Shetani akanigusa tu hapo nyuma kisogo nikadondokea pande hizi.
Kwisha hawa hapa.
Sasa ndo kama hawa hapa tunakuja kufanya duniani tena fezea. Tu hapa tena na yani hapa namuomba Mungu nisife tena. Yaani hata kama nikifa labda ni miaka 10 mbele. Nimeshafanya vitu vikubwa sana hapa duniani.
Hivi chali wangu na wazazi kweli?
Mimi kwa wazazi wangu, yani wazazi wangu mimi sijui kama wako hai, ni hivyo tu.
Lakini unakuwa na wazazi fresh wa kulea katika madili ya style au ilikuwaje kwaje? Yani sijaelewa.
Siku nakufa. Siku nakufa nilikuwa niko na shangazi ndani.
Kwisha kabisa.
Yaani ametengeneza tu uji nimekunywa tu hivi nikakata moto hapo hapo hivyo nikajikuta niko zangu getini hapo natoa mahukumu.
Hebu niambie mavazi uliyovaa kuanzia juu hapo kwenye bareti, miwani kidogo, shati mpaka hapo chini kama shilingi ngapi?
Milioni 200.
Milioni 200.
Milioni 200.
Hebu niambie kule mbinguni najua mnapata stories zetu, niambie katika madem pale Bongo ambao wanawakimbiza, demu gani ambaye ungepata nafasi ungekuwa naye karibu yani?
Hata siku natoa hukumu mimi nilikuwa namuona duniani Paula Kajala, nilitamani siku nakutana naye hivi nimpige hata mate paka akauke.
Umpige mate mpaka utaweza? Utaweza yule anataka hela, utaweza huko vizuri?
Baba, mimi si nimeshushwa kwa mawezo ninayo ya kumpiga mate paka akauke. Mawezo ninayo. Ni mbaya tu.
Sema tamuomba kwanza Harmonize, ndio nasikia sasa hivi sijui nilimuona kule mbinguni siku natoa hukumu kule mbinguni. Niliona huku duniani kama vile mtu wake ni Harmonize, sema Harmonize yule si brother, tamuomba lakini.
Sasa hivi yuko na Mario inavyosemekana, lakini hebu niambie kitu kingine, wewe sasa hivi cup kukutana na Paulo umeshafanikiwa umemchukua yeye, afu kesho na kesho kutwa kuta mselako yuko naye anamvizia, utafanyaje yani?
Ka haki ya Mungu inabidi nimbebeshe mzigo wa dhambi. Yeye ndo akakae kule mbinguni badala yangu hapo getini. Maana ale mateso ya kule sio kabisa, ni mbaya tu.
E bana, umetisha sana. Ibidi tu niingie mzigoni tupige kazi, lakini nini, msimfuate huyu amepotea. Msimfuate huyu amefanyaje? Amepotea.
Nimepotea.
E bana, naitwa Mudson Mwafrika, ukiniita R Style Kerachuga na kuaga ikatai. Boom boom kap kap kanga.